Sema sitaki kusukumwa hapa. Mbona
Na utu wangu umewatia jeuri, mnaona mjilipea. Heshima yangu imewatia kiburi, mnanipaka matope. Na utu wangu umewatia jeuri, mnaona mjilipea. Basi wenzangu, huo si ujabali, haya ni maruperupe, maneno chungu na kuniwekea nadhiri, mie ili niogope. Basi wenzangu, huo si ujabali, haya ni maruperupe, maneno chungu kuniwekea nadhiri, mie ili
Wanachama, twashukuru kwa uaminifu na kukubaliana kwenu mlivyotimiza ahadi mpaka leo tumefikia kikomo cha chama chetu.
Kabisa bila matatizo.
Chama kilianza bila matatizo na tumekimaliza hivyo. Ndio hivyo sasa wanachama twashukuru.
Ndio kikisha bila matatizo tuombea tena.
Sasa anti wewe ndio utatuombea tukifunga chama.
Inshallah.
Utatuombea tukifunga chama, alafu sasa tutaanza. Asanteni.
Al-Fatiha. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tujalie tushikane hivyo hivyo, tujalie mema ya hapa duniani na akhera. Waramu wazazi wetu wawili waliotangulia mbele za haki, utujalie kila lililo la heri, usitufarakanishe, utupe roho za imani, roho za subra, utujalie kila la heri, utujalie maelewano, mapendano, masikilizano, utuongoze waume zetu, watoto wetu na ndugu zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Maasalama. Inshallah roho zikituweka Mwenyezi Mungu tufungue chama upya, tukaribishe na wageni. Being the first.
Mwakaribishwa wageni.
Mimi maoni yangu,
Inshallah.
nafikiri tulianzisha chama, Mungu akatujalia kila mmoja amepata pesa zake, na inshallah nafikiri kila mtu amefaidika na pesa alizozipata kwa chama. Ambapo mtu alikuwa ni acheze chama, hakuna mwanachama nafikiri amecheza chama hakuzifanyia pesa zake jambo. Kila mtu nafikiri tujuana, kila mmoja amepata pesa zake na amezifanyia mradi ama amezifanyia maendeleo. Na mimi yani nini nyingine nilikuwa nikiwaomba, hakuna kitu kizuri wale tutakaowakaribisha kwenye chama. Sisi wanachama tujuana saizi. Wale wageni, kuna wageni ambao watajoin chama. Kwanza ni tujadiliane chama tutakifanyia pesa ngapi ngapi, tutaongeza watu wangapi na tutakianza lini. Chea ukituambia. Ama kama kuna mtu mwingine anataka kuzungumza na maoni, Mwakibabu, zungumza yako mawili matatu.
Mimi maoni yangu nasema tuanze tarehe 17, sio Maana tunamaliza leo tarehe 3, tarehe 17 kianze. Na mtu yoyote aliye na mtu wake ajua ni mwaminifu na ni mzuri, akaribishwa. Twashukuru tumeanza vizuri na tumaliza vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe uzima na uhai, azidi kutulinda ili tuendelee tena. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuliokuwamo tupate nguvu za kuendelea, na wale ambao hawamo nao pia Mungu apate nguvu za kuingia. Mimi yangu ni haya.
Mimi nilikuwa la kusema. Nilikuwa nasema kuhusu upande wa chakula. Maoni yangu nilikuwa naona ikiwezekana tufanye ni soda. Yaani kusiwe na chakula. Kama ni soda iwe soda katika wanachama wote. Hayo ndo maoni yangu. Soda hizi za 30 30. Soda hata kama ni soda tu plain, watu ile wakitoa pesa watu wanywe soda, ile pesa itakayotolewa ya chakula itakuwa utazitumia. Hayo ndo maoni yangu.
Kina mama hai. Kina mama hai. Nataka nikiimba munifuatilize na nyuma. Ni mama, mama, ni mama.
Mama, mama, mama huyo, mama,
Mama huyo. Ni warembo. Mama huyo.
mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama oh, mama, mama oh, mama.
Wanalipa. Mama hao. Kina mama hai.
Hai.
Msidharau kina mama, sawa? Pamoja tuendelee mbele.
Inshallah. Chonjo, chonjo. Make bakuli.
Walikuwa
Tusiwe kama popo si ndege, tusiwe kama popo si ndege si nyama.
Tusiwe
Kama popo si ndege, tusiwe kama popo si ndege si nyama. Mwenye maoni.
Assalamu alaikum kina mama wenzangu na warembo.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha tekawe kwa kutuwezesha kuanza chama chetu kwa wema. Wasikia? Msamshani babaisha. Tumekuanza chama chetu kwa wema na tukakimaliza kwa wema. Na naomba tushikane hivyo hivyo tuendelee tena kama vile alivyosema Naima, tarehe 17 tuanze, kwa sababu tukisema tutalala wiki moja ndio twarudi nyuma. Wasikia? Tuwe na umoja, kupendana na tufanyeni jambo moja. Tuko Waislamu, hata kama kutaingia mtu ambaye si Muislamu, kila tukifanya chama ama hata kama ni siku hizi za kukutana za siku za saving, tukitafuta nini mwalimu, si ndio? Ama ustadhi, si ndio? Tukija tukipa dawa kidogo, roho ziingie baridi. Na mambo ya chama kama vile alikuwa kwa mwanzo, mambo ya churu chuku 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 chuku, mtu akiwa kuna jambo linamuudhi katika chama, wasikia? Mtu aliseme ambapo aliko nje na mambo ya mtu binafsi na mwenzake. Mwasikia? Hivyo ndivyo nasema. Hata kama
la kumalizia, chama kipya, mwanzo mpya, uongozi mpya, kila kitu kipya.
Maendeleo mapya. Kina mama musilale. Kina mama wasemaje? Hatuna la kusema, tunalo la kutenda. Twaomba Mola tusaidie tusonge mbele. Twaomba Mola tusaidie tusonge mbele. Kina mama wasemaje? Hatuna la kusema, tunalo la kutenda. Twaomba Mola tusaidie tusonge mbele. Twaomba Mola tusaidie tusonge mbele. Haya nibe.
Pia chama tuanza upya, chama kipya, mambo mapya na uongozi mpya. Kivipi sielewi, uongozi ni ule ule au umebadilika uongozi? Na hiyo pia mtuweke peupe hapa.
Mambo mapya ni kusema mapya kwa kuwa kutakuwa hakuna, kutakuwa ni kunywa. Hapa tume cancel. Itakuwa ni kunywa. Mambo mapya ilikuwa ni 2000. Sasa kidogo lazima tupande kidogo high. Tuwe kidogo juu. Maana tushajijua grade yetu, nguvu zetu ziko vipi. Sasa kidogo wajua ukiwa na mke, ukimwona ule mke wa kwanza, ushamali ishapanda panda, atakana ongeze Daraja kidogo, upande step moja juu. Sasa tunataka kupanda hiyo step ya juu.
Oh, kwa hivyo si uongozi, mimi nimesikia uongozi.
Si ndio uongozi ndio hivyo?
Oh, basi.